Kwako haina maana kwamba utaishi dunia milele. Shekhe wangu, niwape kisa kidogo. Mimi nisoma Morogoro pale MUM, siku ambapo tunapomaliza ile kusoma kuchukua degree ya mwisho, nilifuatana na ndugu yangu mmoja, ameshamaliza chuo, tumeshakabidhiwa vitu vyetu pale, tunaondoka. Anapiga simu nyumbani kwao, tupo kwenye kimbweta, anasema mama, mimi nimeshamaliza kusoma na leo ndo tumeshamaliza mitihani na kila kitu hapo, nasubiri vyeti na certificate na vingine tunavyo katika begi, kwa hiyo ninakuja huko. Mama mtu anasema, mwanangu, tunakusubiri tukuandalie sherehe kwa sababu wewe ni pekee katika familia uliofikia ngazi ya degree. Kwa hiyo wewe jitahidi, sisi wanao tushajiandaa tokea ulivyoanza mtihani, sisi tunajiandaa mapokezi, na mimi nakudokeza hiyo siri. Tukaondoka mimi na yule bwana, tumeondoka yeye, mimi nyumbani sijapiga simu, na sijapiga simu kwa sababu sijua niandalie sherehe nini nini na nini, kwa sababu tunakujua mambo ya kimafia, na baada ya sherehe itakuwa msiba. Kwa hiyo anasema nimemaliza, hakuna shida, ni Allah, namshukuru Mungu ashanimaliza salama, basi tutaendelea na mambo mengine. Ndugu yangu, wallahi tallahi, tumetoka kama chuo cha MUM, kuna sehemu panaitwa Msamvu Morogoro pale. Pale tulifuatana na watu hawa watatu pamoja na yeye. Tunavuka ile barabara, mimi na mwenzangu yule tumevuka, yeye kakatisha pembeni, kanunua ile jekundu jekundu na inaitwaje lile tunda lile, tikiti, kanunua tikiti lile anatafuna, sisi tunamsubiri ubavu wa pili kule. Basi wallahi ile anavuka ile migari mirefu hii, kwamba kuna haisi kitaka aigonge, akaikwepa haisi akamfuata yeye. Wallahi wa billahi, yule mtu alipondeka pondeka, yule kijana, upondekaji ambao mwisho wa siku wakawa wanazoa viungo namna alivyomtimba. Mimi.